Badala ya pamba kuwa chanzo cha neema ya kiuchumi na kijamii katika kanda hii ya Ziwa, imekuwa ni chanzo cha unyonyaji mkubwa wa wakulima. Christopher Gachuma ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba. Gachuma ndiye mwenyekiti wa bodi ya pamba inayoamua wakulima walipwe bei gani kwa pamba yao. Sheria ya maadili ya viongozi wa umma inawakataza viongozi wa umma kujiingiza katika hali ambayo italeta mgongano wa maslahi kati ya maslahi yao binafsi na maslahi ya umma. Huu mfumo wa kilimo na biashara ya pamba umetengenezwa kwa namna ambayo badala ya pamba kuwa chanzo cha neema ya kiuchumi na kijamii katika kanda hii ya Ziwa, imekuwa ni chanzo cha unyonyaji mkubwa wa wakulima. Mfano mkubwa ambao tumeuambiwa kila mahali ambako tumepita ni kwamba bei ya pamba imeshuka kwa kiasi cha kushangaza ndani ya mwaka mmoja huu ambao umepita. Leo hii ukipita kila mahali katika mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga, Geita, Mwanza, unakutana na malori yaliyojaa magunia na marobota. Tumeambiwa kwamba mwaka jana pamba iliuzwa kati ya shilingi 2000 na 2200 kwa kilo. Mwaka huu bila kujali imelimwa kwa gharama kiasi gani, inanunuliwa kwa shilingi 1060 kwa kilo. Kwa wakulima kila mahali wanalalamika sana kwamba pamba haiwaletei manufaa na haiwaletei faida iliyokuwa inawaletea mwaka jana tu uliopita. Shida kubwa kwa ambayo tumeikuta katika wakati wote wa ziara yetu ni watu ambao wanaamua pamba inunuliwe na nani na inunuliwe wapi, inunuliwe iuzwe na nani, inunuliwe na nani na kwa bei gani. Bodi ya pamba. Bodi ya pamba ndio chombo ambacho kinaamua wakulima walipwe kiasi gani kwa pamba yao. Na hii pamba sasa inanunuliwa na wafanyabiashara binafsi ambao kwa majina yao tu inatakiwa ionyeshe alama kubwa ya ulizo. Ukanda wote huu Christopher Gachuma ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba, ana jineri eneo la Bulamba hapo wilaya ya Bunda. Christopher Gachuma ndiye mwenyekiti wa bodi ya pamba inayoamua wakulima walipwe bei gani kwa pamba yao, na ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba. Ukija hapa Bariadi, mnunuzi mkubwa wa pamba katika mkoa wa Simiyu ni Mheshimiwa Njalu na ndugu yake anaitwa Gungu. Hawa waheshimiwa wawili, Mheshimiwa Njalu ni mbunge wa jimbo la Itilima hapo mbele ya Bariadi kama unaelekea Kisesa na Meatu, kwa tiketi ya CCM. Ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba katika mkoa huu. Ndugu yake Gungu na yeye ni mnunuzi mkubwa wa pamba na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ukiuliza wanasema ya mtu anaitwa Gaki, lakini kila mtu anayefahamu anasema kwamba hiyo jineri iliyoko Mwandoya, jimbo la Kisesa, inaendeshwa na ndugu yake Joelson Luhaga Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, CCM. Ukienda Ukienda Kishapu, wilaya ya Kishapu, maeneo yanayozunguka mji wa Shinyanga, kuna jineri iko karibu na mji wa Shinyanga kama unakuja Maganzo. Inamilikiwa na mtu anaitwa Cherehani. Cherehani ni mbunge wa jimbo la Ushetu. Jimbo la Ushetu ni sehemu iliyokuwa jimbo la Kahama. Mheshimiwa Cherehani, mbunge wa jimbo la Ushetu, ndiye anayemiliki jineri iliyoko Kishapu na ndiye mnunuzi mkubwa wa pamba wa maeneo hayo. Kwa picha ambayo inajitokeza kuhusiana na kilimo na biashara ya pamba katika mkoa huu na katika mkoa jirani wa Shinyanga ni kwamba hii biashara inafanywa na wana CCM kuanzia kwenye bodi ya pamba na kwenye bodi ya pamba inayopanga bei za pamba na kwa wanunuzi wa pamba. Kati ya bodi ya pamba na wanunuzi wa pamba inaelekea kuna njama ya kuhakikisha kwamba bei za pamba zinakuwa chini iwezekanavyo ili waweze kupata faida kwa biashara zao binafsi. Sasa waheshimiwa waandishi wa habari, unaweza swali la kujiuliza la kwanza kabisa, kama mbunge anafanya biashara ya pamba inayolimwa na watu wake, kuna mgongano? Hakuna mgongano wa maslahi hapo? Maslahi ya mfanyabiashara wa pamba ili apate faida inabidi gharama zake ziwe chini, na gharama kubwa ni gharama ya ununuzi wa pamba, hence bei ndogo ya pamba. Kwa mkulima yeyote wa pamba au wa zao lingine, maslahi yake ya kiuchumi ni kuhakikisha kwamba mazao anayolima, kwenye kesi hii pamba, inakuwa na bei nzuri, inakuwa na bei kubwa, ili aweze kupata pesa zaidi kutokana na pamba anayouza. Kwa hiyo mfanyabiashara mbunge wao anataka bei ziwe chini, mwananchi anataka bei iwe juu. Mfanyabiashara Gachuma, mwenyekiti wa bodi ya pamba, anataka bei ya pamba iwe chini, na ndiye anayeamua bei ya pamba iweje ili aweze kupata faida katika biashara yake ya kununua na kuuza pamba. Kuna mgongano wa maslahi wa moja kwa moja ya viongozi wa umma ya mwaka 95. Sheria ya maadili ya viongozi wa umma inawakataza viongozi wa umma kujiingiza katika hali ambayo italeta mgongano wa maslahi kati ya maslahi yao binafsi na maslahi ya umma.